Kazi imekuwa kazi kupata. Kila ninapofika naambiwa mtu ameshafika kuomba kazi.
Mwanga uchomozapo, nuru huwa karibu. Salma, huo ni mwanga umetanda. Punde tu nuru itakuwa upande wako. Usichoke mdogo wangu.
Jua limekuwa kali, lakini pia matumaini yamekuwa madogo. Yaani sioni kitu, nuru wala mwanga.
Hakuna kitu kazi kama kupata kazi. Kuna watu wanakufuru ili wapate kazi, ila wewe upo njia sahihi. Gharama za muda wako Mungu atakulipa.
Mkosa. Ubaki na hela mwanangu hapo, njaa inakanyaga unajua.
Imebaki lakini yangu mimi tu.
Shingapi?
Imebaki lakini yangu mimi.
Sawa, ya kwako shingapi?
150.
Eh?
150.
150?
God have mercy upon us.
Eh. Kweli hiyo ya kwako. Sasa wewe hela nyingine umepeleka wapi na wewe?
Sasa unamuuliza nani?
Wewe mjibu nani hivyo?
Wewe, maana kila mmoja alikuwa na chake, kila mmoja alikuwa na hela yake. Leo hii unaniuliza mimi hela yangu ipo wapi ili iweje?
Bwana, si nimeenda rangi tatu hapo kwenye 3,000 kuloweka, kwenye kuinjika. Baba nimetoa mipwapwaso, mipwapwiso, mipya, toto panyo, tutu hivi. Hela yote hata 100 wewe. Kusha habari yangu.
Tumia akili, kuna kitu kuitwa kidosho, yani kihifadhi ya hela. Sio ukaenda umaliza yote. Yaani unapoona wewe ulipokanyaga wewe na mimi nimekanyaga. Mweupe na mimi nimepiga. Mweusi, yani kila unaona uloinjika wewe na mimi nimeinjika, lakini nimetumia akili.
Hey, kwa hiyo ndio umeloweka?
Unauliza jibu. Kiufupi ni mtungo. Unatoka naingia.
Kwa hiyo mwanangu ona niiga mimi. Mimi nikiingia huku, alafu mimi sikwambia tuende sehemu moja wewe. Wangu na akili gani kwani wewe? Alafu wewe mkosa utakufa vibaya nakwambia wewe. Mimi mkubwa, chumvi kibao zimeingia humu ndani ujue. Wewe bado mtoto mdogo. Usiniige mambo kama hayo bwana, mbona hivyo? Mtoto mwingine bwana, mbona kama laana unataka nini hii?
Sasa unasema kizuri kula nduguyo.
Kwa hiyo sasa vile kula vizuri, si vizombwa vile na wewe. Ule uozo basi tu ndio hivyo. Ulitumia kinga sasa.
Mimi muda wangu pata.
Eh?
Sasa punguza utamu.
Mungu mkubwa. Hebu Mungu asaidie tu. Sema sasa umesikia? Hii hali hii yaani hatufaulu. Turudi mtaani. Turudi kwa Suu, hatutoboi. Tutalala hapa hapa, tutamkia hapa kuingia hatupajui, tutakula wapi? Turudi kwa Suu baba.
Sawa. Ehe, dada, nimekumbuka. Shami aliniambia ana kazi. Nikiwa tayari nimwambie.
Sasa mbona hujaenda mpaka sasa hivi?
Nilijisahau. Ngoja nikapike ili niwahi sasa.
Fanya uwahi, unaweza ukachelewa, mtu mwingine akaja akakava sehemu yako.
Dada. Shami ni rafiki yangu. Hawezi ninyima kazi. Isitoshe anajua yale uliokuwepo nayo wewe. Na yeye huwa ndo anakuwa jazi mara kwa mara hapa.
Mungu mkubwa amfanyie wepesi katika biashara zake zote.
Amina.
Unaenda kumwambia nini? Ndio tusharudi pale. Suru unamwambia nini? Unamwambiaje?
Sasa kumbe issue hiyo sasa hiyo si nini? Hapo nini kikubwa kolabo. Yule tayari shamchekecha. Kwa tunarudi inakuwa collaboration. Mimi nikiongea hivi unaongea hivi. Mixer kulia ndani. Apindui yule. Yetu tuna msamaha, unajua kwamba mnapiga magoti unatembea sijui nini nini mpaka naelewa ni hivyo. Lakini kwa staili baba hii jua yote itakuwa kwetu sisi tutalala hapo kwenye mwembe. Hatujui wa nani mwembe. Na miembe kwa na wachawi. Rudi wapi? Nyumbani. Bila hivyo baba.
Yaani hapo sasa kama nakupata.
Sasa kupe nini? Mbona mambo haya?
Wazungu wanaita collaboration, yani Nini?
Ushaelewa kolabo.
Ah ah. Unajua kabla ya kwenda, unajua sisi tumeharibu kule. Kabla ya kwenda tufanye inabidi tujue tukishafika pale tunaongea vipi. Yaani kwa mfano labda ndo tushafika pale kwa Zuu. Sawa eh? Mimi mfano mkosa mimi, si ndio? Wewe Su tunachukulia mfano. Yaani wewe ndo Su sasa.
Eh?
Mm?
Mimi nani?
Unaona za mambo yako naye. Sasa yaani tushafika pale sasa ndo tunataka tumuelekeze yule Su yule.
Yaani mimi umesema mimi nani? Eh.
Yaani sasa ndo tunachukulia mfano.
Eh.
Ehe, mimi simkosa, tunachukulia mfano sasa ndo nataka nikwambie wewe sasa nikombe msamaha, si ndio? Wewe ndo Su sasa.
Sasa nani? Wewe.
Shami, mimi ndo nimekuja kupata ile kazi.
Salma, nilikwambia kazi ipo, ila uje tu ukiwa umeamua.
Ndo nimeshaamua hivyo, ndo maana niko hapa.
Kuamua kwako ndo kufanikishe. Baadhi ya vitu vyako vitaenda taratibu na maisha yatakaa sawa.
Yaani mpaka na mimi sijui na kimuemue. Hiyo kazi inaanza lini kwani?
Siku hizi mwanamke kujiamini na kazi yenyewe wala hata sio ngumu.
Ah, Mwenyezi Mungu kweli mkubwa, mpaka amelisimamia hili. Asante sana Dashami.
Ondoa shaka Salma, kazi zetu ni wewe mwenyewe, yaani wewe ndo kazi yenyewe.
Yaani sijakuelewa hapo Dashami, kivipi?
Kipi hujaelewa hapo? Ni kazi inayomata hapa mjini, inaitwa, ila ni ya magendo,
Kazi gani hiyo Dashami?
inaitwa yourself job. Ina heshima yake, hasa kwa wageni kama nyinyi. Nenda nyumbani katafakari vizuri, kisha njoo nipe majibu kamili.